Ndio mkuu wa shule?
Mwakilishi.
Mkuu wa shule yuko wapi?
Alipata changamoto kidogo za familia.
Kivipi?
Mimi amenipa taarifa kuwa anauguliwa na mkewe.
Wapi?
Sengerema.
Wewe una miaka mingapi hapo?
Huu mwaka wa 4.
Mwaka wa 4. Subiri hapo hapo kwanza. Lakini kibaya zaidi, pamoja na kupewa taarifa siku 3 kabla, mkuu wa shule ya msingi Bitoto ya Karangalala
Ndio kaka.
hajaja kwenye kituo changu, ametuma mwakilishi.
Wewe.
Sasa sikia vizuri.
Ndio.
Na huyu mwakilishi anayenisomea leo taarifa hizi, naomba Jumatatu Mungu akijalia akabidhiwe kuwa ndio mkuu wa shule hii.
Kaka.
Aletewe barua ya kupandishwa cheo kuwa mkuu wa shule.
Sawa.
Haya, naomba uchukue, naomba sana hayo maelekezo ndio hayo.
Kaka, shule ya msingi Kalangalala.
Na huyu mwalimu wala hakai shuleni, anakaa Sengerema.
Wewe.
Matokeo haya yanayokuwa mabaya ni kwamba mkuu wa shule hata haji.
Kaka, nimekusikia kwa sababu hapo sio kwenye nani tu, kuna kipindi na mimi walinikwaza sana hapo kwenye swala la afya.
Sawa, sasa sikiliza vizuri.
Ndio.
Na huyu mkuu wa shule,
Ndio.
hivi tunavyozungumza,
Ndio.
kuna shule inaitwa Chitandele kule kisiwani.
Ndio.
Kule kisiwani kule Chifufu.
Ndio.
Shule hii nimefika kule ina upungufu wa walimu. Ina upungufu wa walimu 11.
Sawa. Sawa.
Sasa nilikuwa naomba uhamisho wake wa kwenda Chitandele shule ya msingi, na kopi na mimi nitaiona ya hiyo barua.
Kaka, nimekuelewa.
Haya, asante. Shule ina walimu 4, mimi nikae kimya kama mbunge. Tunapongezana kwa matabasamu tulizoni na hofu yote yote. Hakuna kitu cha namna hiyo. Mimi siwezi kuwa na amani kwa hali hii. Walimu 4 kati ya walimu 7. Kwanza hao waliotoa kibali cha huyo mtu kwenda masomoni. Shule kweli ina walimu 4, walimu 6. Bado unatoa tena kibali cha mwalimu kwenda kusoma kabla ya kuleta walimu wengine pale. Toa kibali, tunataka watu wakasome. Toa kibali, mletee walimu. Sijui mnanielewa vizuri. Hivi kweli aliyeenda kusoma mali ya chuo cha michezo, huyo akirudi ni mwalimu wenu tena?